Naam, ubalozi wa Marekani pamoja na ubalozi wa Uingereza wametoa tamko la pamoja kuhusu wasiwasi wa kuzorota kwa haki za raia kisheria nchini Tanzania. Taarifa ifuatayo imetolewa kwa pamoja na ubalozi wa Marekani na ubalozi wa Uingereza nchini Tanzania. Mwanzo wa tamko. Ubalozi wa Marekani na ubalozi wa Uingereza unazidi kusikitishwa na kuongezeka kwa uzorotaji wa mchakato wa haki za raia kisheria nchini Tanzania, kama ilivyojiridhisha kwa matukio zaidi ya mara kwa mara ya watu kutiwa kizuizini kwa muda bila kupelekwa mahakamani na kubadilishiwa mashitaka na mamlaka zake za kisheria nchini. Tuna wasiwasi hasa kwa tukio la hivi karibuni, jinsi ambavyo halikushughulikiwa kwa haki, la kukamatwa, kuwekwa kizuizini na tuhuma za mashtaka ya mwandishi wa habari za kiuchunguzi Bwana Eric Kabendera, ikizingatiwa ukweli kwamba alinyimwa haki ya kuwa na mwanasheria kwenye hatua za awali za kutiwa kizuizini kwake, ambapo ni kinyume na sheria ya makosa ya jinai. Tunaisihi serikali ya Tanzania kutoa hakikisho la mchakato wa kutenda haki kisheria kwa raia wake, kama ilivyotambua kwamba ni haki ya msingi na kuridhia kwenye mikataba mbalimbali ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa, miongoni mwao ikiwemo Azimio la Kimataifa la Haki za Raia na Kisiasa. Naam, ndio mwisho wa tamko hili ambalo limetolewa na ubalozi wa Marekani na ubalozi wa Uingereza likihusu wasiwasi wa kuzorota kwa haki za raia kisheria nchini Tanzania.